Sasa tukiwa tunaendelea sehemu ya pili, tunazungumzia maradhi ambayo yamewaathiri sio wazee tu, hata vijana. Tunapozungumzia mshipa, yaani sisi tunachukulia kawaida, fulani bana na mshipa bana, au mimi na mshipa, unachukulia kawaida, lakini mshipa imegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna mshipa wa ngiri, tena ngiri kavu na ngiri maji. Sasa lazima uvijue hivi vitu, ngiri kavu ni ipi na ngiri maji ni nini? Lakini ukiishi navyo bila kujua, siku moja utapata mshipa ambao utakupeleka kaburini. Kwa mfano, ngiri kavu ni mshipa ambao unaubana kutokea katika maeneo ya chini ya kitovu kushuka chini. Nafikiri tukisema hivyo tumeelewa. Ukikubana hata kama ulikuwa unatembea utachuchumaa tu, na inawezekana ukapata msaada wa watu wa kukunyanyua mpaka utakapokuwa umetulia. Huo unaitwa ni ngiri kavu. Ni mshipa lakini aina ya ngiri kavu. Haya, mshipa mbaya sana. Lakini kuna mshipa wa ngiri maji, wenyewe huunguruma tumboni, na kwa upande wa kina baba ukikomaa, usipouwahi mapema, hupeleka maji katika sehemu hiyo, na mwisho wa siku ukakuta maeneo yale yamejaa maji. Sasa ni vitu hatari. Kwa hiyo ukishapata yale maji yamejaa kwa upande wa kina baba, maana yake utafanyiwa operation. Swala la kufanyia operation huwa sio tiba maalum, bali ni tiba inakuingizia ubovu katika mwili wako, kwa sababu mwili wa mwanadamu hauhitaji kuchanwa na chochote. Kwa hiyo lazima tujue. Lakini pia mshipa huo huo ambao unaounguruma kwa upande wa kina mama husababisha kutema mbegu za uzazi. Wengi wanapoteza uzazi kutokupata kunasa, kwa sababu linakwenda kuvuruga mfumo mzima wa uzazi. Au akinasa ujauzito, basi lenyewe huleta fujo na baadaye ule uzazi unatoka. Kwa hiyo ugonjwa wa maradhi ya mshipa ni ugonjwa mbaya sana ambao unaweza ukakupelekea maumivu makali sana, hata mgongo ukauma sana endapo kama utakuwa umekomaa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ugonjwa wa mshipa huu huu unaweza ukakupelekea katika, kama utakuwa umegeuka ukageukia katika upande wa nyuma ya mgongo, katika uti wa mgongo, basi unaweza ukawa unakuletea kama vichomi katika sehemu ya utupu wa nyuma, kama vile unasikia kitu kinakuchoma, au ukakuletea kitu kinachoitwa mgongo, mgongo ukawa unachomoka katika utupu wa nyuma, ambao ni hatari sana. Kwa wale watu wazima nafikiri mnafahamu, mmeshashuhudia kwamba mtu katokwa na mgongo hospitali, anaanza kuhangaika, watu wanaanza kurudisha ule mgongo. Kwa hiyo hiyo nayo pia inaweza ikatokana na mshipa. Mshipa huo tunasema mshipa wa ngiri, ngiri kavu na ngiri maji. Lakini dawa ya mshipa hii ni ndogo sana matengenezo yake. Kwa hiyo naomba kwa wale mnaoandika na wale mnaorekodi muandike dawa zifuatazo. Dawa ya mshipa wa ngiri, chimba mizizi ya papai. Papai tunafahamu sana. Chimba mizizi yake. Lakini pia chimba mizizi ya mkasia. Ya mkasia huku mnaita mkasia. Kongo na Burundi wanaita mkasia. Lakini sisi kule Tanzania mara nyingi tunapenda kuita msonobari au mchongoma. Sisi tunaitaga hivyo. Hasa watu wa Mwanza ndio wanachanganya kidogo, wanasema mchongoma. Lakini sisi tukiwa Mwanza tunakubaliana nao tu hivyo hivyo kwamba ni mchongoma, lakini mchongoma ni kitu kingine. Ila tunakubaliana nao. Unaitwa msonobari. Ukishapata vitu hivi changanya na tangawizi. Tangawizi mbichi, twanga tangawizi changanya. Kwa sababu tangawizi ina madini joto, lakini tangawizi inafanya kazi kubwa. Inapokwenda kuungana na hizi dawa hizi, inaipa nguvu kubwa ile dawa kufanya kazi, kuweka mshipa sawasawa, lakini na kutibu magonjwa mengi. Kwa sababu mpaka tunafikia umri huu, kuna wengine wamefikia umri wa utu uzima, lakini huko walikoanzia walipata magonjwa ambayo wakati mwingine hayakupona. Na unapokuwa hukupona yale magonjwa uliyoyapata ukiwa kwenye umri fulani, baadaye huwa yanaibuka yanaleta shida. Kwa mfano, mtu alipata ugonjwa wa kaswende, mfano ulipata gonoria, vitu kama hivyo, kisonono, ni magonjwa haya. Kama hukuyatibu yakapona, basi baadaye huwa yanarudi kuibuka yale magonjwa. Sasa yanapoibuka haya magonjwa Yanaibuliwa na mshipa, yakishaibuka inakuwa ni tatizo kubwa sasa. Hapa sasa unaanza kukutana na changamoto kwa upande wa kina baba, kupata maradhi ya tezi dume ambayo tunaita prostate. Unapata maradhi ya tezi dume. Sasa unaanza kushangaa yametokeaje na mambo mengine, na kupata magonjwa ya pia ya hemoroide, kwa sababu wale wadudu sasa walikuwa wamejificha kwenye utando ule wa gamba la ngozi, sasa wameibuka, sasa wanaanza kukushambulia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwanza dawa hii watu napenda sana, kwa kuwa sio kazi kuitengeneza. Hauwezi kujua uliwahi kukutana na changamoto gani kwenye, labda ushasahau. Hata tu typhoid na amiba na UTI inawezekana walikushambulia sana alafu hawakupona, au walipona wakakuachia makovu. Kwa hiyo ni vizuri hii dawa tukawa nayo nyumbani na ukajitengenezea mazingira, kila baada hata mwezi mmoja ukawa unaitumia hata mara mbili. Kwanza inasafisha na kuondoa uchafu katika tumbo lako. Inatibu bakteria wa aina mbalimbali. Ukiitumia hii dawa vizuri utakwenda chooni. Walioitumia wanajua. Utakwenda chooni, utasafisha tumbo lako vizuri. Lakini ni dawa ambayo baadaye itakuletea hamu ya kula. Kwa hiyo lakini pia itaondoa maumivu ya mgongo na kiuno pia. Na kutibu maradhi yale sugu ambayo haukuweza kupona. Kwa hiyo somo letu katika upande wa maradhi hayo linaishia hapo. Tutakwenda kufundisha somo la mwisho kabisa, alafu tutafungia hapo, tuendelee na utaratibu mwingine. Basi kwa wale walioandika ndio hivyo.